Whozu unakuwaje?
Kama kawa man.
Fresh.
Yeah.
Hongera sana kwa show mzee wangu.
Asante bana.
Umefanya show kubwa sana. Ni vile ambavyo ulikuwa umejipanga au kwa sababu Chimama alikuwa karibu?
Vyote. Vyote. Hamna show, nilikuwa nimejipanga na show. Na mapokezi ni makubwa kama unavyoona wageni ni wengi sana. Hii show ya Full Moon inakuwa na wageni wengi. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia, ni experience mpya. Tushazoea show za watu, umati wa watu wengi hivi wanakuwa ni wabongo tu sometime. Kwa hiyo unapopata mchanganyiko wa wabongo na wazungu inakuwa kitu kizuri. Unanielewa? Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni experience mpya. Nimependa.
How do you see show? By the way, tumezoea Whozu mara nyingi unafanya performance kwa Waswahili, lakini pia kuna watu tofauti tofauti. Kitu gani ambacho pia umejifunza kwenye hizi show ambazo zina watu tofauti tofauti?
Watu wanapenda vibe, hawaangalii umeimba nini. Wao wanataka kusikia mziki mzuri, sound nzuri, wazungu wanaruka, wanacheza kama umeona Vavayo. Umeona Singeli, wanapenda sana Singeli. Yaani ukiwapiga Singeli umwacha. Ndio maana nashangaa wasanii wengi wa Singeli wanakuwa wanakuja huku. Kwa hiyo ni experience mpya, kwa hiyo nimefurahi na I'm proud. Nimepata support pia, Chimama amenisindikiza, kwa hiyo imenipa nguvu pia. Kwa hiyo hapa tumemaliza show, tunajaribu kuangalia show ya anampanda Zuchu. Kwa hiyo tunakuja kuenjoy tu. Zanzibar ukija umekuja kuenjoy.
I think itakuwa mara yako ya kwanza kuperform kwenye Full Moon Party, sio?
Yeah, yeah. Ni mara yangu ya kwanza. Na niliamua tu leo nisipige live, nipige tu. Yaani nisipige live kwa sababu nilitaka nipige mawe kwanza.
Nani amekudesign leo hili vazi? Maana najua ileta comment nyingi sana kwenye mitandao, maana kinguo fulani hivi sikutegemea.
Na kuna mwanangu
Au ni mambo ya Chimama?
Chimama mwenyewe kashangaa kuiona hii nguo. Akajua si nimemletea mwanamke gani. Kwa anaitwa G Mauzo.
Huwezi kama vazi la kike hili.
G Mauzo ni kijana wangu mmoja designer, ana design wasanii wengi sana. Na yuko vizuri pia, mimi pia ni mmoja wapo na ni kijana wangu sana sana sana. Kwa hiyo hii shout out kwake, ametisha.
Kwa kitaalamu hili vazi linaitwaje?
Bwana sijui labda tumuulize designer hii.
Msimama kwanza tulione.
Hili linaitwa Stack Shobo.
Simama tulione mzee wangu. Bana, simama bwana tuone. Bana, unaona vazi la Whozu ile? Inaitwa staki?
Unaona hadi chini, unaona hadi chini. Inaitwa Stack Shobo. Stack.
Unapumua kweli hapa?
Napumua vizuri tu. Yaani vizuri sana napumua Stack Shobo. And I'm okay.
Sema umeua sana.
Blessing my nigga, blessing nimependa.
Mtu akichukulia kwamba Whozu bana amevaa nguo ya kike unamjibu vipi?
Sio nguo ya kike bana. Ni design tu, sio nguo ya
Sina malinda malinda chini.
Huyo ni unyama unyama, ndio utundu, ndio designer unabidi ufanye vitu kama. Yaani ni ujanja ujanja tu, hamna nguo ya kike bana. Asingeruhusu kwanza nivae mama.
Okay sawa. Whozu, nakumbuka last time kwenye show ya Nandy pale Kidimbwi uliperform ngoma yako wewe na Marioo. Like mkasema kwamba soon ile ngoma mtaiachia. So far ikoje? Ngoma haijatoka, kitu gani kimetokea?
Ile nyimbo nadhani itatoka mwezi baada ya Ramadhani. Tumeona tuupishe mwezi. Na ni nyimbo kali, kila mtu anaisubiri, lakini nafikiri itatoka baada ya Ramadhani. Ni nyimbo kali sana. Kwa tungetoa sasa hivi tungekuwa tumekosea kidogo.
Na ngoma imekuwa na pressure nyingi sana TikTok na nini what?
Naona mashabiki nawashukuru sana, mapokezi ni makubwa. Watu wanafanya challenge sana, lakini niseme tu rasmi itatoka mwezi wa 4.
Okay.
Itatoka mwezi wa 4, nafikiri baada ya Idi pili, Idi siku ya Ijumaa nadhani itakuwa. Idi ni Jumamosi, Jumapili. Kwa nadhani Ijumaa, no, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nyimbo itatoka. Yaani mwezi wa 4 lakini sio mwezi wa 3. Tunapisha mwezi wa Ramadhani na mwezi kwa Kwaresma pia. Tupate pia baraka za Mwenyezi Mungu na so ni nyimbo ya benga vile afu unajua muda wa kufunga.
Kabisa una collab ngapi na Marioo?
Collab za Marioo tunazo nyingi sana kwa sababu Marioo mimi ni kama zaidi ya rafiki kwangu, alafu ni generation yangu mimi, tunajua tulipotoka, tunajiona na tunaelewana tu. Yaani ni maelewano ni makubwa sana, kwa hiyo tunaheshimiana. Kwa hiyo inakuwa rahisi pia kufanya kazi pamoja muda mwingi. Anaweza yeye akawa na nyimbo kali akanitafuta mimi. Bwana kuna goma fulani hapa tukikaa wote tunabidi tuwe. Mimi naweza nikaa na nyimbo kali nikamwambia bwana Omari, piga verse mwanangu tuue. Yaani hamna kufikiria mara mbili. Yeah, kwa hiyo nadhani hata hii nyimbo yetu nadhani ni kali sana zaidi ya Vavayo.
Okay.
Na sasa itabidi itatoka, itabidi watu wavumilie, itatoka mwezi wa 4.
Ingawa yeye alishatizi kipande chake. Alishatizi kipande chake. Na ni nyimbo ambayo itaenda sana sana mpaka itafanya vizuri sana.
Sawa, Whozu, wakati una perform pale stejini tumeona like kuna bugudha ilikuwa inaendelea chini pale kwa Chimama, kama ukawa umekasirika fulani hivi. What happened? Kitu gani kilitokea pale mpaka mwisho wa siku tumekuona unazungumzia mambo ya mabichi boy si na nini? Ilikuwa ni nini pale?
Unajua sasa, unajua muda mwingine tupo kazini, mimi nimekuja kufanya kazi. Alafu kitu kingine pia nimemleta mama haja kuenjoy, haja kufurahi, unajua. Sasa wewe unapotokea kutaka kuteka attention, sasa wewe nani? Mimi nimelipwa mamilioni ya pesa kufanya hii kazi. Wewe umekuja bure. Umekuja kwa ajili ya kujiuzisha sura. Unakuja tena unakuja kumsumbua tena mama naye hataki tena kuongea na wewe. Mtu akishasema hataki kuongea na wewe, wewe endelea na mambo yako. Kwa hiyo yeye anataka attention kwa ajili ya kipindi cha issue cha wana wa town kile. Mimi mwenyewe natoka kwenye hicho kipindi. Nishajiona siwezi kuwepo kwenye kipindi.
Kwa sababu gani? Kitu gani kimetokea?
Sipo tu comfortable kuendelea kuigiza.
Ni mshikaji wako lakini yule au?
Kwanza kakaangu mwenyewe simuoni kwenye kipindi na mimi natoka kwenye kipindi. Ni mshikaji, lakini sasa mwisho wa siku saa nyingine unakuwa unakosea. Mimi unajua angemsalimia huyu mama alafu mama angekuwa amekubali tu fresh. Wala kusingekuwa kuna tatizo, maisha mengine yanaendelea. Sasa unamsalimia, anaonyesha kabisa hataki kuongea na wewe, hataki mazoea na wewe. Yeye anataka vibe na vibe zake. Unamletea vibe sababu umewashiwa kamera eti. Sababu unarekodiwa unataka attention. Sasa hiyo mbaya. Kwa hiyo wakati na perform nikaona ile nikabidi nistopishe muziki, nikamwambia oya, acha utoto. Ushakuwa mtu mzima, sasa kujaza jaza umepiga chuma basi unataka uteke attention. Wewe nani? Wewe ni modo tu. Yaani wewe ni bado sana, huwezi kulipwa hela tunaolipwa sisi tunakuja kufanya kazi huku. Mimi nimelipwa, mimi nimekuja na watu zaidi ya 15, unaangalia timu yangu yote. Tumekuja kufanya kazi, tumekuja kufanya show. Niko pale nafanya kazi, unataka kuniharibia kazi yangu? Siwezi kukubali. Kwa hiyo kama unataka kuteka attention, chukua angalia upande wako wa kuteka attention, lakini sio kuja kwenye kazi yangu. Usiniingilie kwenye kazi yangu, ninabadilika. Mimi na roho mbaya, kuna muda na roho mbaya. Kwa hiyo nikamwambia wewe beach boy tulia babu.
Kwa hiyo Calisssa ni beach boy.
Wewe unamuona ni mtu yule sasa. Sasa haitakiwi wewe mtu mzima unajua kufanya hivyo ya nini?
Okay.
Haitakiwi. Sawa, mlishaide kudate zamani, okay, it's okay. Kwa nini mimi siongee na marehemu ex wangu mimi? Lakini kuna heshima fulani inabidi ulete. Sasa yeye anataka attention ya kwamba kwenye show yangu achukue attention tena.
Mtoto mdogo.
Mtoto. Mtoto sana. Wanangu wote wamemshangaa huyu jamaa naye vipi? Amwangalie mwanae Brown. Mwanae Brown bwana amekuja ametulia tu, ameshiria, amekuja ana enjoy show. Wewe unataka kuteka attention. Wewe kipindi chako kilikuwa kipindi chako. Achia wenzako. Kama ulishindwa ulishindwa, kama imeisha imeisha. Niachie na mimi basi. Usiniharibie show.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.